Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kwa misimu miwili mitatu mfululizo, labda unazungumziaje sasa hivi?
Naam.
Unazungumziaje ushindi ambao umepata leo? Unazungumziaje kupanda ligi kuu moja kwa moja?
Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kama ulivyosema kwamba timu imekuwa ikisurvive kutafuta kwenda ligi kuu, lakini mwisho wa siku tumepata nafasi hii. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeingia ligi kuu. Kikubwa ni kwamba support ambayo tumeipata kutoka kwa uongozi, wachezaji pamoja na wananchi wa Geita ndio mafanikio yake ndio haya.
Ipo kasumba ambayo timu za ligi daraja ya kwanza zikipanda moja kwa moja zinaenda kuacha nusu ya kikosi au kikosi kizima. Ripoti yako utaandika vipi ili kuhakikisha wanakupatia mahitaji yako? Je, hili ni moja kati ya ombi lako kwa uongozi?
Kwa kweli mapema mno kuzungumza, lakini kikubwa ni kwamba nadhani siwezi nikwambia wachezaji wangu wapambane. Nadhani hata leo naona kikosi kuna wachezaji wengine kama kina Vena na mjawaona uwanjani leo kwa sababu alikuwa hapo kwenye training. Tumepanga kikosi ambacho wale ambao wametrain, lakini bado wameweza kufanya yale ambayo tumewambia, wameweza kuyatimiza. Lakini kubwa ni kwamba hakuna jinsi, lazima tuangalie kwamba tunaongeza nguvu kidogo kwa support hao waliopo, kuongeza nguvu kidogo tuwe na kikosi ambacho kitaweza kuhimili miliki ya ligi kuu. Na kama unafahamu kwamba hii pesa walioweka Azam kwa kweli imeleta changamoto kubwa katika ligi inayokuja, itakuwa ni hatari sana.
Kwako Fred Minziro, tumezoea kukuona unapandisha timu lakini baada hapo uendelee kuwa nayo. Pengine sasa hivi tutarajie kukuona katika ligi kuu na ukiwa na Geita Gold.
Hilo halina shaka, maana kwamba nadhani siku zote nimekuwa nikisema ni mikataba. Kwa sababu mikataba unajua unasaini mkataba kwa sababu unajua mazingira ambayo mimi nimekaa na makocha, baadhi ya makocha wengi niliokaa nao, hata watu weupe anakuambia kabisa, ukiona timu inakuwa haina mazingira mazuri, usaini mkataba miaka miwili au mitatu, usaini mkataba miezi 6 au mwaka. Na ndivyo nilivyokuwa nikifanya kwa baadhi ya timu ambazo nimekuwa nikiondoka. Sasa kwa hawa Geita Gold, mkataba wangu uko wazi, nimesaini mkataba ambao ni mzuri, naamini maongezeko yatakwenda vizuri.
Kwa namna timu yako inavyocheza ni kweli inacheza kibingwa. Labda tutarajie nini msimu ujao?
Kama nilivyosema kwamba ligi inayokuja ni ligi ambayo itakuwa ngumu, yenye ushindani mkubwa. Kwa hiyo watu wategemee kuona makubwa zaidi ya hapa ambayo tulichokifanya leo.
Okay, shukrani.
Nashukuru.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.